Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha katika hafla hii rasmi ya ufunguzi wa eneo hili la kupumzika na kuburudika la Hotel Verde Zanzibar ambayo linamilikiwa na kampuni ya Azam Luxury Resort and Spa. Tunapenda kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujumuika nasi katika siku hii ya leo, kwani siku hii ni muhimu sana kwetu. Inaonyesha jinsi gani serikali yako inaienzi na kuithamini umuhimu na mchango wa sekta ya utalii katika maendeleo na uchumi wa taifa letu. Tunafahamu Mheshimiwa Rais kuwa una majukumu mengi makubwa na kitaifa na kimataifa, ndio maana tumefarijika mno kwamba umeweza kutenga muda huu kuwa nasi siku ya leo katika uzinduzi rasmi wa hoteli yetu yenye nyota 5 ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, huku tukitambua kwa namna ya kipekee kabisa kwa uzinduzi huu ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, na tunachukua fursa hii kukupongeza pamoja na Watanzania wote kuyaenzi na kudumisha mapinduzi matukufu yaliyotupelekea uhuru na muungano wetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa Azam Luxury Resort and Spa ulianza kutekelezwa mwaka 2015 na kuwekwa jiwe la msingi na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika sherehe ya tarehe 3 Januari mwaka 2016, na ile eneo lina ukubwa wa hektari 12.56 ambazo zaidi ya hektari 10 zimepatikana kwa njia ya kufikia bahari, yani land reclamation. Na kazi iliyofanyika na ya kufikia bahari imefanywa na kampuni ya Coastal Dredging Company Limited ambayo ni miongoni mwa makampuni za Said Salim Bakhresa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hili imejengwa hoteli ya kitalii ya nyota 5, kituo cha spa, kituo cha kisasa cha mikutano, sehemu ya michezo yani water park, sehemu maalum ya kuegesha boti ndogo za kitalii na michezo pamoja na mabembea ya watoto. Na ujenzi wote huu wa mradi huu umefanywa na kampuni ya kizalendo ya Esteem Construction Company Limited. Hoteli hii inajulikana kwa jina la Hotel Verde Zanzibar, ambapo neno la Verde kwa lugha ya Kireno inafahamika kuwa ni kijani, na ni hoteli ya kisasa kabisa ya kitalii yenye hadhi ya nyota 5 ambayo uendeshaji wake ni rafiki kwa mazingira. Hoteli hii ilianza majaribio yani soft opening Disemba mwaka 2018 ikiwa imekamilika asilimia 80, na leo tuna furaha kubwa kukukaribisha na kuizindua rasmi ikiwa imekamilika asilimia 100. Hoteli hii ina jumla ya vyumba 106 vya kulala, na katika vyumba 6 hivi ni vyenye hadhi ya kuweza kutumiwa na marais, yani presidential suites. Hoteli hii pia ina migahawa mihili ya kupata chakula, bwawa la kuogelea, sehemu maalum ya kufanyia mazoezi ya viungo na sehemu maalum ya kisasa na ya kipekee ya kufanyiwa massage na fukwe zenye mandhari za kuvutia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukujulisha kuwa hoteli hii ni ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ya kuendeshwa kuzingatia njia rafiki za kutunza mazingira, yani environmental friendly. Na pia hoteli hii ina usajili wa nyota 5 kwa kuwa una uhifadhi mkubwa wa mazingira kutoka kwenye taasisi ya Green Building Council ya Afrika ya Kusini ambayo inatambulika kuwa ni idara yenye nyadhifa kubwa zaidi katika shughuli za utunzaji wa mazingira. Hii inatokana kwa mifumo ya hoteli hii ni ya kisasa, inatumia umeme wa jua, mitambo maalum ya kurejeleza maji yanayotumika kwa ndani ya hoteli na makasha maalum kutenganisha aina ya taka mbalimbali zinazozalishwa ndani ya hoteli. Aidha, vifaa vya umeme vinavyotumika vinatumia umeme mdogo kabisa, yani energy saving, na kuendeleza utunzaji wa mazingira. Hoteli hii inaendeshwa na wataalamu wa kampuni wa Verde kutoka Afrika Kusini ambao ni wataalamu wa kuendesha hoteli rafiki na mazingira. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili kuna jengo maalum lililotengwa kwa ajili ya kutoa huduma ya spa kwa kutumia teknolojia ya kisasa na ya kipekee, na huduma hizi zipo za kuoga kwa ajili ya tiba, yani medicinal bath, tiba za harufu, aromatherapy, na huduma hizi zinasaidia kuondoa sumu mwilini, yani detoxification, na pia kuondoa maumivu ya mwili na viungo pamoja na kufanya mwili kujisikia vizuri baada ya huduma hizi. Na pia kwenye spa yetu tunatoa huduma mbalimbali za kimatibabu ya aina hii ikiwemo sauna, spa, hamam na kadhalika.
Jambo la kuvunia pia, katika eneo hili kuna wataalamu maalum kwa ajili ya kutoa ushauri wa wateja ni aina gani ya huduma inawafaa zaidi ili kuwaburudisha na kuwaondolea maumivu katika miili yao. Eneo hili pia limetengwa sehemu maalum ambazo wateja wa kike na wa kiume watahudumiwa katika maeneo tofauti. Katika eneo hili pia kuna ukumbi za mikutano za kisasa zenye uwezo wa kufanya mikutano kuanzia watu 10 hadi 500 kwa ajili ya shughuli zinazofanyika mbalimbali. Katika eneo hili lililopatikana kwa kufikia bahari, kuna sehemu maalum ya michezo ya maji, sehemu yenye michezo mbalimbali na ina kipekee katika ukanda wa Afrika Mashariki, na eneo hili linaweza kutumika na zaidi ya watu 1000 kwa wakati mmoja. Na mradi huu umesanifiwa na kutekelezwa na kampuni kubwa ya sekta hii, kampuni ambayo inatoka Canada ya White Water, ambayo ilisanifu water park maarufu duniani kama vile Atlantis Water Park iliyokuwepo Dubai katika Falme za Kiarabu. Na tayari eneo hili limeshaanza kwa kivutio kikubwa cha utalii, hasa hasa utalii wa hapa hapa ndani. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili kuna sehemu maalum ya kuegesha boti za kitalii na michezo ya baharini, na ni la kwanza la aina hii katika ukanda wa Afrika Mashariki. Eneo hili linaweza kupaki hadi boti 48 zenye urefu wa mita 50. Na ni matarajio yetu eneo hili litawavutia watalii ambao hupenda kusafiri na boti na michezo ya baharini. Tunatoa huduma na tuna vifaa maalum vya michezo vya majini kama vile jet ski, kayaking, water cycling, na pia tuna Weebit XL ambayo inapatikana hapa tu katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Na pia kuna boti za kukodi ambazo zinawapeleka watalii katika visiwa vya jirani kama vile Prison Island na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi huu uwekezaji uliofanyika ni zaidi ya shilingi ya bilioni 65, na kati ya hizo bilioni 25 ni mkopo kutoka Exim Bank ya Tanzania na nyingine ni mikopo na huduma za kifedha kutoka mabenki na taasisi mbalimbali za nje ya Tanzania. Kwa sasa mradi huu unatoa ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya watu 250 na kati yao kukiwa na walemavu 15. Na nikinukuu toleo la tarehe 9 Septemba 2019 la New York Times ambalo linasema kuwa hoteli yenye wastani ya vyumba 100 vya kulala ambayo ni kama yetu huwa inatoa wastani ajira 104 zisizo za moja kwa moja kupitia wadau mbalimbali wanaotoa huduma za usafiri, bidhaa na kadhalika. Mheshimiwa Rais, napenda kukutaarifu kwamba mpaka sasa mradi huu umechangia jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.6 ya pato la serikali kupitia kodi mbalimbali zilizopo ndani ya mradi. Na ni matarajio yetu ni kwamba pato hili litaongezeka kadri tunavyoendelea kupokea wageni na watumiaji wa huduma zetu. Mheshimiwa Rais, nikimaliza napenda kukushukuru serikali yako tukufu, hususan Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa msaada mkubwa na mwongozo iliyotupatia na inaendelea kutupatia katika kuhakikisha mradi huu wa aina pekee unafanikiwa na kuwa wa kipekee. Baada ya maelezo haya mafupi, tunakukaribisha katika hoteli yetu ya Hotel Verde Zanzibar. Karibu sana Mheshimiwa.